Hivi ndivyo ilivyomtesa Nandy, na inawezekana pia moja kati ya kitu ambayo umekuwa unatamani pia kuifahamu ni kwamba je, Nandy ulijisikia vipi ulipoambiwa kwamba Rayvanny kalipishwa shilingi milioni 50 baada ya kuhudhuria kwenye tamasha lako ambalo lilifanya mitaa Songea kule? Sema niko na majibu pia ya Baba Levo baada ya Nandy kufunguka hiki na kujibu kwamba ilimuumiza kiasi gani. Sasa Baba Levo yeye hajamwataki Nandy tu moja kwa moja mpaka Clouds wamo ndani. Hatari, huyu ni mtu na pua yake bwana, anaitwa Baba Levo. Yani yakiangalia juu tu hivi anaelewa kwamba mtaa fulani pale ubwabwa sasa hivi utakuwa tayari. Pua inaongea, by the way inajaribu kutania pia. Sio kesi, alisema ataenda Uturuki kwa ajili ya kurekebisha hiyo nozi, yani kapua fulani kamchongo, sijui naelewa. Mpaka leo sijaona hiyo kitu Baba Levo. What is popping on? Sema freshi pia nikurudishe kwenye jambo. Siku chache bwana zilizopita nyuma hapa tulishuhudia moja kati ya show moja kali sana ya kwenda mitaa ya Songea kule, ambapo iliweza kuandaliwa na Nandy na inajulikana pia kama Nandy Festival. Na miongoni pia mwa jibu ambalo watu wengi walikuwa wanalitoa kwa Rayvanny kuperform kwenye hii show, watu wengi walikuwa wanadai kwamba ni kama Vanny Boy amejishusha sana hadhi kwenda kuperform kwenye hili tamasha. Sijui unanielewa. Ningetamani pia kujua mtizamo wako kwenye hili kwanza la Rayvanny kwenda kuperform kwenye Nandy Festival. Je, ni kweli brother alijishusha, alishusha CV zake au kibiashara ina sound hivi? Lakini unajua moja kati ya kitu ambayo mimi nimekuwa najiuliza sana ni kwamba msanii ni msanii tu. Yaani wewe hapo leo ukiwa hata na hela yako kumuita Chibu aje kuperform sebleni kwako fresh tu, akikwambia nilipe milioni 60 nije ni perform sebleni na unazo, sio unamuita tu bwana, nilipe milioni 20 nitaperform kwenye birthday yako, si fresh. Tumeona vitu kama hivyo kina Harmonize wanatokea, lakini watu wanapiga madongo kwamba umekuwa sasa hivi msanii wa kwenye maharusi, mara umekuwa msanii wa kwenye matamasha sijui madogo. So hii pia imemkuta Rayvanny. Unafikiri ndio sababu ambayo ilipelekea Rayvanny kuchapwa ile faini na Wasafi? Na miongoni mwa swali ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kujua pia, nafikiri nililijibia hili vizuri. Sema leo nitarudia kwamba kwa nini Rayvanny amelipishwa hiyo milioni 50 wakati yeye ni msanii huru na ameshajitoa kwenye lebo ya Wasafi. E bana, ile siku wakati Vanny Boy ameenda Songea alikuwa bado ni msanii ambaye yuko under management ya Wasafi, kwa sababu alikuwa bado hajamalizana nao ile official, yani akapewa kabisa ile maisha yaendelee. Sijui unanielewa, wanasemaga makubaliano, yani kuconfirm kodi. Kuna mwanangu anasemaga hatuja confirm kodi. Kwa hiyo nafikiri mnyama Vanny Boy Chui alikuwa haja confirm kodi kwamba sasa mimi naweza nikaendelea kuimba tu na kupiga show zangu vile ambavyo nataka. Yani inadaiwa kwamba alikuwa hajamaliza zile M800 ambazo alikuwa anataka kumalizia. So that's why pia akaweza kwenda akaweza kulipishwa hiyo fine ya milioni 50. Sasa niko na majibu hapa baadhi na kile ambacho amezungumza Baba Levo. Nandy bwana amesimulia A to Z alivyofanya mazungumzo na msanii Rayvanny kutokea kwenye tamasha lake la Nandy Festival Songea, akielezea kwamba walikubaliana kibiashara kwa malipo okay sawa, kwa malipo ya kikazi na jinsi ambavyo alizipokea taarifa za Rayvanny kudaiwa hiyo faini ya milioni 50. Anasema kiukweli ilimuumiza sana baada ya Rebo WCB kutaka alipe hiyo hela. Kiukweli ilimnyong'onyesha, yani anaona kama Wasafi wamemkosea hivi. Unajua Nandy na Wasafi ni kama hawaelewani sana. Though kwenye harusi niliona wameposti vitu vingi, Mama Dangote pia. Mtaalamu wa majengo Baba Levo amejibu kwa herufi kubwa, amevaa na miwani hapa. Sahi hatari. Anasema Rayvanny hajapigwa faini, Clouds acheni. Jamaa hapa mbele kuna tusi kubwa sana. Unajua kwa nini amezungumza hivyo? Clouds ndio wamefanya hii interview pamoja na Nandy. Nafikiri wao ndio wameiposti hapa kwenye huu ukurasa, na ni interview ambayo Nandy kaifanya pamoja na miradi yayo. Aliweza kuzungumzia hivyo kwamba ilimuumiza aliposikia Rayvanny kalipishwa shilingi milioni 50. Lakini hapa ni kwamba Nandy mwenyewe hakupata muda wa kumuuliza Vanny Boy Chui kwamba Chui, vipi Simba amekuchui? Yaani Simba amekufanyaje? Kwa sababu hapa ni Simba kamlipisha Chui faini. Sijui unanielewa. Hii ndio watu wengi walikuwa wanatamani kuifahamu. Lakini Nandy yeye anasema kwake ilikuwa fresh tu yani.
Hiyo ni miongoni mwa vile vitu ambavyo vimemfanya ajisikie vibaya sana, yani kwa sababu brother walimalizana kibiashara. Sema hili kosa basi ni la Chui, kama na Nandy hao walimalizana fresh, afu Chui akufikisha mchongo ofisini, yani pesa ile unajua kwamba jamani ya 1 2 3. Afu si wengi tulijua kwamba Chui pale alitokea kama surprise tu, yani hakuwa kwenye list ya wale wasanii ambao walitakiwa kuperform, unajua ile kuperform, lakini Chui bana alikuwa tayari amekubaliana na Nandy, wameshamalizana kimtonyo, akakubali kwenda kufanya show. Watu wanasema Vanny Boy thamani yake ni ndogo kwa sababu kaperform kwenye Nandy Festival. Hivi ni kweli jamani? Sema sawa, andika maoni yako kupitia Hot Chamber sasa hivi. Mimi niko pesi fulani hapa, upepo wa kwenda, lakini yote kwa yote ni kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa town. See you next time.